Ilikuwa arrested. Tuliarestiwa mpaka na mama mtoto. Mama mtoto akaenda kumstaki kwa children achukue mtoto wake. Alikataa, alikataa, alimnyang'anya mtoto na amekataa kumrudishia mtoto. Hataki mamake akaribie huyo mtoto wake. Hataki hata mama yake akaribie mtoto wake. Akimkaribia anashinda akimthreaten na polisi, analipa mapolisi wanakuja wanamharass. Na yeye anajua mama mtoto ni ule naive, ni wale wa mama wajinga wale walienda kuzaazaa tu huko, unajua hawa ya. Sasa ya ajui kufollow the right steps. Yeye mama yake akiletewa polisi ana tense, anaenda anarudi huko kwa wakale, anarudi huko Ocha, anajifungia huko.
Alisema ako Warubuni.
Aka yuko Arabuni, mama watoto wako huko Kalenjin, huko kwa wakale. Ako huko kwa wakale huko sijui ni wapi huko, sijui kabisa whatever huko wanaitanga sijui aje. Yeah, so kila time ana threaten huyo mama mtoto. Hawezi taka mama mtoto achukue mtoto kwa sababu anatumia mtoto kupata pesa. Unaelewa? He doesn't even love that kid. I'm telling you the truth. There is no father mwenye anaweza peleka mtoto wake kumsumbua sumbua, anaenda kumfungia huko kwa marumu ati aende kufanya mijengo. Baba mgani anaweza fanya hivyo? He doesn't like that kid. He's just using the kid for money, to get money huku hivi na for sympathy. Nothing else. Huyo mama mtoto alishinda hata alilia, akalilia ama polisi akwambia anataka mtoto wake. Ma hawataki kumsikia Kasarani. Baba Blesso ameshalipa pesa, wakamharass.
Huyo mama mtoto, huyo mama mtoto tunampea huyo mtoto. Huyo mama mtoto tunampea huyo mtoto.
Huyo alilia hata mama mtoto aliniambia ali give up. Tulikuwa tunaongea naye kwa simu.
Jojo, huyo mama mtoto, huyu Jojo, tunashikana mimi na wewe. Huyo mama mtoto tunampea huyo mtoto.
Prince Mwiti, do you have the number for the baby mama?
Mother, I will look for it. Ebunda, I will send you Jojo.
Team Strong. Let me just quote the word Team Strong. Ama Wakenya wenye wanafanya kazi ughaibuni. Walikanywa wakaambiwa, my friend, huyu ni ule alikuwa anajiita Baba Blesso, amefanya kubadilisha jina. Hey. Jackson, sisi tulisikia kweli? Ah, hatukusikia. Oh, tuliendelea hapo eh? Baba Blesso yeye anakuja anaingia tu kwa live anaanza kusema, oh mama, nywele yako inakaa vibaya. Aki, unajua sasa mimi nataka kuoa sijui nini. Hey, Jackson, wacha nikwambie zile ma universe zilikuwa zinatumwa hapo. Anaambiwa, oh, aki Baba Blesso, mimi nakuanga na huruma ingine. Akiweka namba hapo Baba Wangeci tukutumie kitu, ununulie mtoto nini. Hey, ni kama sisi tulisahau kama tulienda Gulf kutafutia watoto wetu. Hey, kwani mimi namuogopa huyo Baba Blesso anikujie, niko hapa Kasarani Hunters. Eh? Sasa Jackson, wacha nikuambie, hawakusikia, waliendelea na kupiniwa namba hapo, wakatuma pesa, wakatuma pesa. Amini usiamini, siku za mwisho ni 40. Niulize sahi, mimi niko Kenya, niulize Baba Blesso yale yamemtendekea. Jackson, umesikia story ya Baba Wangeci? Hey!
Nimesikia Ivano, nimesikia Ivano guys, na nataka tuanzie hapa sasa, ladies and gentlemen. Huyu Baba Wangeci, ladies and gentlemen, hiyo jina Baba Wangeci aliibadilisha akaiita na Kikuyu. Sasa guys, ukienda pale TikTok, enda usearch Fafa Wangeci. Fafa Wangeci, sio Baba Wangeci, Fafa Wangeci. Hiyo ndio jina yenye anajiita. Hadi hizo C ziko na kale kanini pale juu kakoma pale, yani ya kumaanisha ni Kikuyu, yani unaona Fafa Wangeci. Sasa Fafa Wangeci, ladies and gentlemen, amekuwa akichangisha pesa hapa, amekuwa akichangiwa na wasichana wenye wanafanya kazi diaspora, wanawake ambao dream yao ilikuwa wakuwe mabibi za watu, lakini walitendangwa na wanaume wakati walikuanga Kenya. Sasa juu wako nje, wamekuwa wakiingia kwa hizo live zake, unakuta tu wasichana tu wako kwa live, kwa guest wamejishika tu hivi, wanammezea tu mate, haki si unioe tu, haki si unioe tu, nikuwe mama ya huyu mtoto. Wanammezea tu mate. Nilikuwa naona tu wanakuja tu wanakaa tu pale. Katoto kalikuwa kamenoneshwa my friend, anaamka asubuhi anapika chai. Aya, anaamka anapika, anaamka anapika uji, ana sijui lunch anafanya nini. Jamaa alikuwa anashindanga tu kwa jikoni akikoroga tu uji, akikoroga tu vitu. Katoto kalikuwa kamekulishwa nyama na chipo my friend, katoto kalikuwa kamefura. Kanakaa ni kama kanataka baluni, kama kanataka kupasuka. Alafu katoto kanaongea tu na mapua. Kanuni Wangeci uko sawa? Daddy.
Katoto kalikuwa kamenona hata akakuwa kanaweza kuongea, ni kunona vizuri. Katoto kalikuwa kanalishwa kulishwa na wanawake wenye wako Gulf, wako diaspora, walikuwa nasikia tu guy, Baba Wangeci please, haki, hebu nikutumie kitu, tupinie namba tubaie Wangeci lunch. Tutupinie namba utukupatie kitu upeleke Wangeci out. Haki niko na tungua hapa hivi, nataka nikutumie. Mzee naye anapin. Watu wenye wanatuma magift venye tu Ivano amesema, guys, Baba Wangeci, kumbe hiyo harakati ya kuendelea michango huku michango michango, kumbe kuna mtu alitusi. Kuna mwanamke hapa TikTok alitusingi my friend. Huyu mwanamke ni mwanamke mwenye ako na pesa na amekuwa labda akimsikia pia uwivu. Huyu mwanamke alienda akamripoti my friend, Baba Wangeci alikuwa anaishi Mombasa. Baba Wangeci wacha atafutwe. Mahali alishikwa, akasafirishwa akapelekwa mpaka Kisii na mtoto wake. Guys, hizi picha mnaziona. You know guys, let me tell you, mnamuona akiwa police station na mtoto. Hiyo ni picha ambazo mnaona kwa police station na ako na mtoto, na inasemekana ya kwamba mama ya mtoto, mama ya huyu mtoto si ati alikufanga vile anasemanga. Mama ya huyu mtoto imagine ako uhai, na kama huo mama ya mtoto kamepasuka, ladies and gentlemen, kamepasuka tu kanakufanga na mstari hapa, alafu mama ya huyo mtoto ako tu na kanono, amenonako tu kidogo na ni mweupe. Huyu mama inasemekana ni Mkale na anatoka Kapsabet. Ladies and gentlemen, my friend, nilisikia chai ya Mwiti, chai ya Mwiti, ladies and gentlemen, guys, oh my God. Chai ya Mwiti ni tamu. Hii chai my friend lazima, yani hii chai lazima tutawekea hapo mwisho kidogo, muweze kuisikia kidogo, musikie tu nyinyi wenyewe kwa macho yenu. Msiseme ati sisi tunakujanga na stori za jaba. Musikie Mwiti akiongelelea hii story na pia msikie baby mama mwenyewe akiongea. You know, saa zingine evidence inakuanga kitu ya maana sana guys. Evidence inakuanga kitu ya maana. Lakini sasa ile kitu yenye imetetemesha ulimwengu, ile kitu yenye imetetemesha ulimwengu ni wakati baba ama Fafa Wangeci amekuja live kwa TikTok account ya Nyako, amekuja kwa TikTok kwa guest ya Nyako. Nyako akafukuza kila mtu kwa guest, akamleta pale, akamweka kwa screen kubwa akiwa wawili, yeye huku Nyako huku. Sasa baba Wangeci akaanza kuyatapika. Fafa Wangeci ametapika. Saa hii Fafa Wangeci anaishi kwa kasingo room, anaishi kwa kagodoro kadogo. Fafa Wangeci amekonda, mtoto amekonda. Guys, wacha niwaambie, huyu mwanaume anateseka. Huyu mwanamke, ladies and gentlemen, huyu mwanamke mwenye ambaye alimshikishanga, ladies and gentlemen, my friend, huyu jamaa alitoka na bondi ya pesa mingi my friend, yani aliuza kila kitu Mombasa, akarudi zero. Sasa huyu jamaa hata kukula ni shida. Nilisikia Nyako amejishika hivi anamhurumia jamaa, yani kwa nyumba katoto kamelala pale, mtoto hana hata nguvu ya kukaa chini, mtoto amelala na hana usingizi, hana usingizi. Na watu wanasema ya kwamba wanataka huyu jamaa arudishie mama mtoto mtoto, kwa sababu mama ya mtoto anasema ya kwamba alijaribu juu chini kuchukua mtoto, lakini juu mwanaume alikuwa anapatanga pesa kwa TikTok kupitia huyu mtoto, hizo pesa alikuwa anatumia kuzihonga ama kuonga nazo askari, ndio ili yeye yani mwanamke alijaribu juu yeye ni maskini, yeye ni maskini, na pia ni wale wasichana ambao hata accent ni ya Kikale, yani hawajui kitu, yani wajachanuka, unaona. Alimnyang'anyanga tu mtoto. Sasa madamu anasema ati mimi wakati huyu jamaa nikienda kujaribu kumshtaki ama nini, polisi wananifukuza, polisi wananifukuza, polisi wana... Sasa akaamua kumwachia. Sasa huyu jamaa anatumia mtoto wake kama kitega uchumi bwana, anatumia mtoto wake kama kitega uchumi. Imagine mtu anatumia mtoto kutengeneza naye pesa. Mtu anaenda anavalisha mtoto kanguo kazuri, anaenda anakaa nini, alafu anaenda na anaandika tu, anaingia tu kwa live na anaweka caption hapo chini hapo hivyo, "I am looking for a wife." Oh my God, my friend, wanawake wa gani, moja nikwambie, na dry spell wanakujanga bebebana hivi, unasikia tu yeah, aki katoto aki kanakula vizuri, kanakula vizuri, aki please follow me, follow me back, aki please follow me, yeah, follow me. Hey, aki nakwambia na I can take care. Yani washajiweka kwa kiatu ya mama Wangeci. Yani mtu ana imagine anafunga macho hivi, ana imagine tu sasa yeye ni baba, yeye ni mama wa Wangeci na huyu ni baba wa Wangeci, wanaitana babe. Aki babe, aki babe, umekuja na maziwa, aki babe, aki babe, uko wapi babe? Umetokea job? Ah, sisi tuko tu hapa na Wangeci hata na watch cartoon. Sio ukikuja aki babe, kuja na maziwa aki. Alafu kuja hivyo hivyo babe, Si ukuje na yogurt ya mtoto please. Yani mtu ashajiweka kwa hiyo position. So please guys, wacheni waambie wale wanawake wenye mko hapa mnanisikia, hii ni advice kwenyu. Please, please mfanye ile kazi iliwapeleka Gulf. Mwache kukuja hapa kwanza kumezea mate wanaume. Mmeona sasa chenye huyu jamaa amefanyiwa sasa. Kimemramba. Kimemramba. Mungu hawezi kubali mtu atumie mtoto kama kitega uchumi na ni mtu ako na mikono. Hawezi. Sijui kama Ivan unanipata.
Yeah, so guys, acheni niwaambie by the way. Msizoee soft life, msizoee kukula jasho la mtu. My friend, a time will come where you will regret. You will hata utasema ama nijinyonge ama nifanye nini. Sai hata huwezi jua kama huyo ni Baba Blesso, Baba Fafa wa Wangeci ananyenyekea hivyo. My friend, nakwambia ulikuwa ukiwa kwa live ukisema ai, na si huyu ni Baba Blesso. My friend, ulikuwa unakulishwa remove mara hiyo hiyo. Lakini sisi wasichana wa Gulf, sisi ndio wabaya. Imagine con wamejaa pale TikTok. My friend, wacha nikwambie, kuna watu wamekaa tu TikTok, wanakaa tu hawaendangi job. Unaona mtu amekaa hapo 24/7, Akigoja wasichana wenye tuko Gulf. Ati sisi ndio tunakuja tumtumie sijui 500, tumtumie sijui roses, tumtumie sijui universe, sijui lions, eh? Wakati ambao sisi wenyewe hatulali, tunapigiwa makelele. We are inhaling macrolox, ma whatever, all kinds of detergents. Badala mtu ajirudishie hata kashukurani anunue kamaziwa ka 20 bob. Yeye afadhali hiyo 20 bob atumie mtu wa TikTok. Nimekunja miguu, nimeenda nikatafuta wheelchair pale. My friend, utaona nimechangiwa tu nikiingia live ya TikTok. Nijipake tu lipstick kwa midomo, niende nitafute mapipe niingishe kwa masikio, niingishe wapi, niingishe kwa mapua, na niende nionge daktari anipee kitanda. My friend, utaona nimechangiwa pesa mingi. Nikuwe tu nijifanye niko na kidney failure, utaona na hata watu hawaogopi Mungu. Eh? Imagine watu hawaogopi Mungu. Sijui ni nini shida na watu. Sijui tutaelekea wapi. Team Strong ni sisi tuko targeted. Tafadhali tuamke. Hata afadhali tujisaidie sisi wenyewe kwa wenyewe. Mimi ni Team Strong nataka kuwauliza ni watu wangapi wenye wamekwama deportation center? Ni watu wangapi wenye wamekwama police station? Ni watu wangapi wenye wamekwama tu Saudi Arabia? Nataka kuniambia hao watu hatuwezi shikana watu watano, tunatoa mtu mmoja deportation center, tunatoa mtu mmoja mwenye amekaa kwa ofisi miezi 7, miezi 8, eh? Hatuwezi shikana tuwalipie ndege warudi Kenya, waendelee na kuwaso. Lazima tuchangie wenye wako kwa TikTok, eh? Mulichangia huyu wa Kamotho, sijui anaitwa aje. Mulimchangia akajenga nyumba sijui nini. Mukachangia huyu anaitwa Kizangila akajenga nyumba kubwa sana. Mukachangia Shepherd 3.7 million akakuja akajenga nyumba akanunua sijui akajenga nyumba akanunua gari. Mukachangia huyu mwingine alikuwa anaitwa Henry. Na bado hata yani nyinyi badala mfocus na wazazi na watoto wenu, mna focus na wale watu wa TikTok. Eh? Hebu angalieni vile Fafa wa Wangeci aliwames. Mnajua vile mlimfanya hizo vitu mlimtumianga, akakuja akawakula pesa nazo, eh? Ati nitumie 50,000 ama nikuanike saa hii. Unamwambia uko na 20,000, kumbe yeye anaendelea na kurecord vitu zote. Unamtumia 20,000 my friend. Wewe mwenyewe unalipwa hiyo 20,000. Juu hutaki kuanikwa, unamtumia yote. At the end of the day, si alikuja akawaanika. Mlibenefitika na nini after kuwakula hizo pesa zote? Alafu mko hapo mkisema pesa ya Gulf haisaidii. Haisaidii aje wa Kenya? Na nyinyi mnafanya mambo yenye hayaeleweki. Hata Mungu saa zingine anakasirika. Surely, what is wrong with you guys? Enough is enough. Tukue na hii akili yenye tulipewa. Kama wewe unajua umenyoa, najua uko na nywele, huwezi nyoa kiparangoto.
Kuna msemo inasemanga akili ni nywele, tutumie hiyo akili kufikiria manze. Ai, Wakenya, kwani nyinyi hamchokangi? Unajua mimi vile nilikuwa Saudi Arabia nilikuwa nachoka sana. Guys, ulizeni Jackson, sikuwa nalala, usingizi ilikuwa inapotea kabisa. Makelele nilikuwa nakeleleshwa huko. Yani guys, nyinyi sijui kama kwani ni mimi nilikuwa nachoka peke yangu, eh? Mimi hata shilingi yangu hivi Jackson anajua sipendangi ikicheza na mtu, hata kama ni mamangu mzazi mwenye amenizaa, sitakangi akichezea shilingi yangu hivi yenye imetoka Saudi Arabia. Na mnajua tu Saudi Arabia vile kuko. You guys, you need to style up. Manzi nakwambia leo hii, Huyo jamaa analala kwa ka mattress chini, hata hana masufuria za kupika. Mimi nimeshangaa kama huyo ni Fafa wa Wangeci. Unajua sasa ubaya ni huyo Baba Blessio alishinda. Hakuna mtu hakuwa anamuongelelea TikTok mzima. Lakini sisi kama Team Strong tunajiona tu viereere. Aki, wacheni kumwambia hivyo, sijui kesho ni wewe, hata mimi nimtumie. Baba Wangeci najua atanioa, unajua nanga bibi, Baba Wangeci nakwambia mimi nitakuja kukulelea mtoto, sijui nini. My friend, focus na huyo shetani wako. Wachana na hawa malaika wenye uwajui. Focus na huyo shetani mwenye uliacha Kenya. Wacheni kukuliwa pesa na hawa online boyfriend. They are just taking advantage of you. Ni wangapi wanakujanga at the end of the day wanawaanika kwa mtandao? Ni wangapi at the end of the day after kuland Kenya wanawapelekanga lodging, mnajipata na zero savings account? Na hamjui huyo mtu alienda wapi, humjui, hajawahi kukupeleka kwao, hujui hata sister yake mmoja, eh? At the end of the day una land Kenya, anakushikia vitu zake, anakupeleka mahali, unajipata hata ujielewi.
Ya, ni ukweli Ivano. Guys, kuna kitu umetaja Ivano, na hiyo kitu ina make sense kabisa, kwa sababu imagine wewe mwanamke mwenye uko ng'ambo ama uko Gulf, wewe ni mjinga tu, wewe hujui ya kwamba wanaume wanaibianga wanawake. Wewe hujui, wewe unajua tu umepata mwanaume ambaye ni single na anapenda mtoto wake na ako single na ungependa kukuwa mama wa kambo wa huyo mtoto, mulee pamoja na pia wewe upate bwana, kwa sababu dream ya kila mwanamke hapa mwenye ako Gulf ni ile siku atarudi Kenya akuwe na muverified wake, akuwe na muverify wake. Na sasa ile shida inakuanga hapa ni moja. Huyu mwanaume akishajua intention yake ama intention yako ni yeye akuoe, huanga anakutekea advantage, anaanzanga kukuonyesha sasa mimi nimekumiss, mimi aki kusema ukweli, like mimi I can't do without you, si ukuje tu akitulee mtoto, aki huyu mtoto ukikuja atakupenda, huyu mtoto aki nakwambia, aki wewe unaweza kuwa mama mzuri, anakuambia vitu na wewe ukisikia hivyo basi unamwambia hey babe, hatafanya hivi, nitakutumia kitu kidogo pia umpatie. Alafu una make the matter worse, alafu anakuamka asubuhi anakuambia venye amekumisa, hajalala, ameota akiwa na wewe, anakuambia umtumie picha zako na wewe, na anakubembeleza kabisa mpaka anataka kulia, unasikia kabisa anakubembeleza. Wewe na ujinga yako, wewe unaenda unachukua unamtumia, na yeye akutumiangi zake. Alafu kisha kakaa kidogo unamuongelesha akuongeleshi, alafu anakuanza kukuambia ati yo ni aje, niko na shida, nahitaji 50,000, nahitaji 40,000, sijui please babe nisaidie. Unajua of course ulishamtumianga ni picha zako za uchi. Sasa yeye anakaa pale, yeye anafika mahali sasa anajua basi. Wewe huwezi kataa, juu ukikataa hata kujibu itabidi utume kwa sababu unaogopa. Ama akwambie usiponitumia nitakuanika kwa Telegram. Utakuwa na choice nyingine isipokuwa kutuma. Na huyu mtu unajua wazi umemtumia mara ya kwanza, hata wahi wacha kufanya nini? Kukuitisha. Hatakuwa anakuitisha mpaka ile siku utatoka Gulf. Unaona? So I hope mna learn something. So hii kichapo yenye huyu mwanaume amechapwa ni kichapo ambaye alikuwa na deserve. Juu huyu jamaa kusema ukweli, ni wanawake wangapi TikTok wenye wamemapproach hawaoe? Ni wanaume wangapi ama ni wanawake wangapi wenye wamemapproach wakimwambia please Fafa Wangeci, si unioe? Wengine wako kwa inbox, wengi anachat nao mpaka kwa WhatsApp.
Wanampigia hata picha hivi, wanampigia picha hivi wakiwa venye hivyo venye wako venye wali hivyo. Ni wangapi? Lakini huyu jamaa hajaichukua effort ya kusema ya kwamba now I am engaged, sasa nimestick na mmoja. Aliendelea tu kuwachezea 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 mpaka kikaumana. Si unaona ni mipango ya Mungu. Mungu ndiye alitaka ihappen hivyo, ndio watu walani. Sasa hivi mkimuona venye anakaa na vest, my friend, kwa nyumba ya mabati, hey, utashangaa sana. Huyo jamaa anateseka bwana. Huyo jamaa amenywea. Hey, huyo jamaa aliumizwa sana na askari. Askari walimtenda sana. Hey, ukisikia venye anaongea, au jamaa anapitia bwana. Au jamaa anapitia mahali mpaka Nyako akaamua kumtafuta. Nyako aliamua kumtafuta akamwambia ni aje, I will send you money. Unadhani ni mchezo? Nadhani ni mchezo guys. That man ameomba msamaha. Anasema kama kuna mtu nilikosea nisamee. Ile mateso amepitia kwa cell. Jamaa amekaa kwa cell my friend 14 days. Nacheza nini? Amekaa kwa cell 14 days. Na sasa hivi tena unaona sasa hivi wakina Mwiti sasa hivi wamekuja na motion ya rudishia mama mtoto mtoto. Sasa my friend akirudisha mtoto sasa, na alikuwa na expect sasa hivi come back sasa akiwa na mchango mwingine sasa ya maana. Sasa akirudisha mtoto, huyu guy atasurvive aje? Na huyu jamaa atasurvive aje guys? Atasurvive aje?
Hiyo ndio inaitangwa kwisha potelea mbali tupa kwera. Hey, wacha niwaambie by the way guys. Sisi msituone hapa guys, sisi tunakuanga na huruma ingine, eh? Unajua nyinyi Team Strong amujui mpaka rafiki yangu mwanaume sitamtaja, wamemtumia nini hizo vitu, Mpaka akakuja akanipangia akaniambia, see how your girls they are cheap, eh? You see how these girls are cheap, Aya, apart from that kuna Wakenya wengi wanatuambianga, wanatutumianga picha tuzianike, Lakini tunakataa. Wanatupea hata, ulizeni Jackson ndio huyu, wanatupea pesa mingi sana, pesa mingi sana tuanike nini vile Wakenya wenye wako huku Gulf vile wamewafanyia, Lakini hatutakangi juu tuko na ile utu, alafu tunaona huyo ni sister yetu, huyo ni mama yetu, So manzi, ai, Wakenya wenye wako Gulf manzi, we need to style up. Yes. So iwe funzo kwa Papa wa Wangeci, sahi amerudi zero tena, na anytime from now, hata kama Nyako atamchangia, anaweza rudi ushago huko akakae huko akaanze sasa kulima huko huko juu amezoea pesa ya bure. Mwisho wake umefika. Yeah.
So thank you so much guys. I hope umeweza kulearn something guys. Tutawacha hapa na sauti muweze kusikia vile ambavyo hali ilivyo. Mambo ni machafu kwa ground, lakini guys mtalearn. Mjisikilie wenyewe na muweze kudecide by yourself. Sisi chenye tunahitaji tu ni comment. Please guys, subscribe to the Ivano TV road to 100,000 subscribers guys. Na mnisubscribe road to 20,000 subscribers guys. Tunaendelea vizuri guys, and mjue ya kwamba we wish you a Merry Christmas and a prosperous New Year. Okay guys?
We wish you a Christmas, we wish you a Merry Christmas, wish you a Merry Christmas and Happy New Year.
Thank you guys and God bless you.